Mwa msimu na timu ile ile ambayo anacheza inampa ujasiri gani? Na je, na kesho anaingia kwa mentality ipi? Ushindi Al Ahly kwa sababu ni timu ambayo ni kubwa Afrika.
يقول انه بداية مع مع وتفوقت عليهم، فزت مع اس مايجا، هل تعطيك نتائج نفس سيمبا في نتائج مختلفة عن النتائج اللي حصلتها مع الأهلي في المباراة السابقة؟
حال يختلف الوضع بين المباراة هذه والمباراة اللي طافت تاع سوبر. مباراة سوبر تلعبت على مباراة واحدة في المسرح. هذا المباراة تلعب على شوطين كبار، شوط عندنا في تنزانيا، شوط ثاني يكون في مصر. يعني اختلاف كبير بين الماضي وبين الآن. أنا اليوم في سيمبا أنا ندير نتيجة إيجابية للفريق تاعي، واللي يجي بعده كله تحاليل.
Kama kwamba kubwa baina ya na SM Alger na vile kila Simba, mechi ile ilikuwa mechi moja tu, tofauti na mechi hii ya kwamba tunacheza nyumbani na ugenini. Kwa hiyo hii iko na Simba na cheza kwa ushindi.
Salama. Nina maswali mawili, moja la Shomari. Coach, hadi hivi sasa kati ya na Simba Sports Club takriban miaka 8 hakuna mbabe mbele yao. Simba ameshinda mara mbili, Ahly ameshinda. Kisha takwimu hizi aziweka katika uwiano mzuri kama kocha mkuu wa klabu ya Simba. Benchikha. Swali la Shomari Kapombe, kwa ukamilifu wa maandalizi yenu salamu mkiwa physically fit, mentally fit, mmejiandaje kuwapa furaha mashabiki wa klabu ya Simba katika siku ngumu pengine katika maisha yenu ya soka? Hatua hii mmekutana na Waarabu ambao ni mabingwa watetezi wa michuano hii.
Shomari, then coach.
Naweza kusema kwamba tumepata muda mzuri sana wa kujiandaa na muda mzuri wa kukaa pamoja kuelekea katika mchezo huu, na naweza kusema ni nafasi nzuri ambayo tumeweza sisi kuipata kama wachezaji benchi la ufundi kwa kuweza kujiandaa katika mchezo huu. Sisi kama wachezaji kwa maandalizi tuliyopata, tuna imani kubwa tunaenda kufanya vizuri, na ndio maana niko hapa na kwa niaba ya wachezaji wenzangu naweza kuwaambia mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wajitokeze kwa wingi na Watanzania wote kwa ujumla kuweza kutusapoti na kuja kuona ni kitu gani ambacho tunakifanya na kitu gani ambacho tumejiandaa.
يقول انه خلال السنوات القليلة هذه ثلاث مباريات تعادلوا وفوزوا في النهائي في استعداداتك.
قدم كرة القدم عندها معايير، المعايير هي الوقت والزمن، الوقت في نفس الوقت في نفس الزمن. كيف ممكن نقول لك من أحسن الفرق في احتراما. حنايا نشوفوا المستوى تاعنا وين راهو وصل، لأن اللي يحب يشوف المستوى تاعو يلعب يلعب ضد يلعب يلعب ضد هادو الفرق اللي راهم في افريقيا مهيمنين، هادو اللي يقدر الانسان يعمل تقييم تقني، تقييم فردي، تقييم جماعي تاع الفريق ديالو. قول له نكمل.
Kocha anasema ya kwamba kwa nayo mwanzo pengine swala la kutaka matokeo kitu, matokeo ndiyo yataenda kuamua kesho, na wasiojua kwamba Al Ahly ni timu kubwa, ni timu kubwa Afrika, hakuna asiyojua na hakuna kificho katika hilo. Kwa hiyo unapocheza hii vitu hivi huwezi kuvipanga na mapema kusema kwamba mimi hivi naenda kushinda au naenda kufanyaje, lakini matokeo yatakuja pale tutapoenda, tutajua nini cha sisi timu zingine za Afrika. Hizi ni timu kubwa na zinaeleweka.
There are no ladies asking questions. Okay. Microphone.
Kutoka Kitenge TV na maswali mawili kwa kocha moja na Shomari moja. Kwa upande wa mwalimu aliweka camp Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu. Isivyo bahati kuna baadhi ya wachezaji ambao aliwakosa kutokana na ratiba ya FIFA Series wa Kitanzania na wengine pia wa nje ya mipaka ya Tanzania. Hii haijamdistract kwa namna moja au nyingine kwenye maandalizi yake kimbinu, kwa namna ambavyo alivyofanya assignment kwenda kuwavaa Ahly kwenye mchezo wa kesho. Kwa Shomari, kama takwimu zimekaa sawa, hii ni robo finali ya 4 na zote ulikuwepo kwenye hizo robo finali. Hii ni ya 5 tukizikamilisha kwa ujumla. Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Simba wategemee kwenye mchezo wa kesho? Mnakwenda mkiwa na mentality ya nusu finali ama bado mnaona ugumu wa kuvuka hatua hii kutokana na giant ambao mnacheza naye?
Shomari.
Na mimi naweza kusema kama tuko sawa kwenye takwimu zako ambazo umezitoa, naweza kusema kwamba hii ni robo finali ya nne, naenda kucheza robo finali ya tano. Sisi kama wachezaji na timu kwa ujumla tuna malengo ambayo tumeweza kujiwekea katika msimu huu, na target ambayo ilikuwa mbele ni ku qualify kwenda nusu finali. Kwa hiyo hatuwezi kufika nusu finali bila kufanya vizuri katika robo finali, lakini naweza kusema hii ni kurasa mpya na ni mechi mpya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaiangalia kwa jicho lingine, na tunajua timu ambayo tunakutana nao ni timu kubwa. Sisi tutawapa heshima yao, lakini tunahitaji kufanya vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani.
كنا نتمناو باش يكونوا كل اللاعبين. تواريخ فيفا، تواريخ فيفا في المنتخبات ديالهم، كانوا كل واحد عندنا في المنتخب التنزاني وعندنا غير كانوا يلعبوا في، لأن يعني يكونوا هذه أكيد، لكن ما نديروش عائق، ليس عائق باش ما يعرفوا الفريق ديالهم، الفريق تاعنا، ويعرفوا كيفاش حنا نفكروا، ويعرفوا واش باغي انا، ويعرفوا واش نفكر. يعني ما مش راح يكون عائق كبير كبير. صحيح كنت نتمنى يكونوا كلهم، لكن هذه تواريخ فيفا، هذه ما فيهاش اسئلة.
Anasema kocha tamani sana wachezaji wote wawepo wakiwa Tanzania wote wawepo kwenye kambi, lakini hizi ni tarehe za FIFA.
ambazo huwezi kuzipinga wala kuzikataa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wachezaji wake wote wanajua yeye nini anafikiria na nini anataka na nini ambacho anafikiria kwenda kukifanya. Kwa hiyo hiyo kitu haiwezi kumwathiri kwa kiasi kama hicho, lakini alikuwa anatamani zaidi kwamba wachezaji wote wangekuwa wote wako kwa pamoja, ingekuwa bora zaidi.
Coach, swali moja na Shomari swali moja. Simba imefunga magoli mengi kwenye hatua ya kuliko timu nyingine, hasa hata ambao mnaenda kucheza nao. Kocha anawahakikishia wana Simba kwamba na kesho magoli yataendelea kuingia kama yalivyoingia katika hatua ya makundi, ama wasiwe na uhakika wa 100% kwenye hilo. Lakini kwa upande wa Shomari, ikitokea matokeo ya aina mbili, mathalan mmepoteza mchezo wa kesho, itakuwa inaumiza sana, ama mkishinda itakuwa inafurahisha sana. Nani atakuwa wa kwanza wewe kushare naye hisia zako kutokana na matokeo atakayokuwa yamepatikana kesho?
Shomari.
Naweza kusema kwamba sisi wote naweza kusema tunajua matokeo ya mpira jinsi yalivyo, lakini wote tunakuwa na imani na tokeo moja ambalo sisi kama wachezaji tupo nalo na mimi mwenyewe nipo nalo moyoni. Kwa hiyo naweza kusema kwamba chochote kitakachotokea inabidi tukubaliane nako, lakini mechi hii iko na pande mbili. Kuna mechi moja itachezwa Tanzania na mechi nyingine itachezwa Misri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba chochote kitakachotokea, hisia zangu za kwanza itakuwa ni kwa mashabiki ambao wote.
صحيح، هذه أمنية، كاين اللي تتمناه وكاين الواقع تاع كرة القدم. حنا نتمناو كل يعني كلاسيكيا الوقت اللي تلعب في بلادك، المباراة الأولى في بلادك، تتمنى تربح أكثر عدد من الأهداف، تتمنى تتمنى تتمنى، لكن الواقع يختلف. كرة القدم عندها أحكامها، عندها لازم الصبر، لازم اللعب، لازم نلعبوا، لازم نمشيو للأمام، لازم نعرفوا وقت اللي نمشيو وقت اللي ما نمشيوش، لازم نعرف. هذا هو اللي لازم يكون كله تكتيك، كله ما كان حتى حاجة فيها حظ، كل لازم ولا احنا محضرين رواحنا لكل الاحتمالات، والله كريم.
Kocha anasema kwamba Simba ni timu ambayo imefunga magoli mengi, na pia kuhusu swala la kesho, kila timu inapenda inapocheza uwanja wake wa nyumbani, mechi yake ya kwanza iweze kupata magoli ya kutosha. Kitu hakuna asiyopenda, na sisi tunapenda hivyo hivyo. Kwa hiyo inategemea na mpira jinsi utakavyochezwa na tekniki zitakavyokuwa zimeenda kwa upande wetu na kwa upande wao, na jinsi mpira utakavyokuwa unachezwa. Kwa hiyo kwa upande wa magoli, Simba inahitaji kuwa na magoli mengi zaidi kwa mechi ya nyumbani kama kawaida, kwa sababu hii mechi ya nyumbani na ugenini.
Microphone. Kule nyuma kwanza.
Na swali kwa Shomari. Mara zote Simba amecheza robo fainali, timu ambayo anacheza nayo imefika fainali au kuwa bingwa michuano hiyo. Ni kusema kwamba this time around mmedhamiria kuondoa Al Ahly kwenye mashindano?
Ndio maana nikasema narudia kusema tena kwamba malengo tuliojiwekea sisi kama wachezaji na klabu kwa ujumla pamoja na viongozi wetu wa Simba ni kuqualify kwenda semifinal, ndio malengo ya ambayo tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tunajua timu ambayo tunakutana nayo na uzito wa mechi, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho na tunaomba support kubwa sana.
Yes, swali kwa Shomari Kapombe. Naitwa Caesar kutoka Mjini FM. Na Ahly imekuwa kumi. Ninyi kama mna confidence ya namna gani kuwamaliza kabisa Ahly?
Na kwanza nimetangulia kusema kwamba ni ukurasa mpya na ni mechi mpya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba huu mchezo tunauangalia kwa jicho jingine, ndio maandalizi Mechi kwa na confidence na maandalizi ambayo
Na naitwa, swali langu ni kwa Shomari Kapombe, kwamba tunazungumza robo fainali takriban ya tano, na matokeo kwenye robo fainali au unakuwa ukiangalia namna ambavyo sasa kuelekea kwa imani
Kwanza naweza kusema ni sasa na unaenda kufanya mtihani alafu mwalimu akakupa majibu, na mimi sitaki kuvujisha mtihani. Kwa hiyo naweza kusema ni surprise ambayo tuko nayo na kitu ambacho tumejia kwa
Matokeo ya nzuri licha ya position katika ya nchi iliyotoka. Historia iliyopita ya kufika fainali ya nafasi soka nchi iliyotoka, je, inaweza kufanya hiyo kuboost kwamba nafasi ya msimu huu wa CAF Champions League?
أكيد أكيد، هذه كلها تدخل في الخبرة تاع الإنسان أو الإنجازات تدخل في الخبرة تاع الإنسان. أنا قلت للاعبين تاعي هذه المرة أو لا، يعني عندنا إمكانية باش نمشيو اليوم. سيمبا طالبة باش تفوت مرحلة، المرحلة شنو هي؟ هي نصف النهائي. هذه المتطلبات.